Usingizini Mwalimu Kato akaanza kuota. Akawa anaota yupo na Chichi, wamesimama mbele yao kuna mto mkubwa wenye maji mengi. Chichi akamwambia kuna safari fupi tunatakiwa twende wote, lakini ni ndefu kidogo. Mwalimu Kato akamuuliza, safari inakuwaje fupi halafu ndefu? Chichi akamwambia ufupi wake ni kilomita tutakazotakiwa kutembea, lakini urefu wake ni matukio na taarifa tutakazokutana nazo. Mwalimu Kato akamuuliza tunaenda wapi na kufanya nini? Chichi akamwambia safari yetu tunaenda Lonza, kijiji walichozaliwa wazazi wangu. Ni kijiji kidogo sana kilichopo nyuma ya mlima wa kijiji hichi cha Mbuta. Huko tunakwenda ili uweze kuwaokoa watu wasiendelee kufa kila watakaponiongelesha na kila watakaponizungumzia au watakaponichunguza. Mwalimu Kato akamwambia huko kijijini kuna nini tunachoenda kufanya ili watu wasiendelee kufa, na kwa nini nichaguliwe mimi? Chichi akamwambia una maswali mengi sana, lakini mimi nina majibu machache. Mengi ya maswali ulionayo atayajibu mwenyeji wetu huko tunapoenda. Mwalimu Kato akasema nataka kujua kwa nini mimi. Chichi akamwambia hilo utalijua huko. Mimi ninachoweza kukueleza kwa nini watu wengine wanakufa halafu wewe haufi, pamoja na kwamba umenichunguza na kunifuatilia. Mwalimu Kato kwa shauku akauliza kwa nini? Chichi akamwambia wewe na mimi tunafanana, tuna sifa moja inayoitwa undo. Sisi wote ni undo, ila katika jamii yetu undo lazima auawe anapozaliwa tu. Kabla Chichi hajaendelea kwa shauku, Mwalimu Kato akamkatisha akauliza undo ni nini? Chichi akamwambia unauliza maswali mengi nisiyoyaweza. Kiufupi, undo ni mtoto anayezaliwa kutokana na damu moja. Mwalimu Kato kwa mshangao akauliza damu moja kivipi? Chichi akamwambia sikia, maswali ni mengi, majibu mimi sina. Twende, mwenyeji wetu anajua kila kitu, atakujibu. Mwalimu Kato akakaa kimya, akafikiria na kujiuliza undo kivipi, damu moja kivipi? Akachanganyikiwa, akajiuliza, nimepoteza mke, nimeota ndoto ambayo sijawahi kuota na wala sikutegemea kama ningeota. Sasa naambiwa niende nisipopajua, nifanyeje? Wakati Mwalimu Kato anaendelea kutafakari, Chichi akamwambia sikia na kusikiliza, kama upo tayari tuondoke, vinginevyo nusu ya idadi ya watu wa kijiji hichi watakufa kama hatutoenda leo hii. Kabla hujaingia usingizini, umeona jinsi wanakijiji walivyonizunguka kwa ajili ya kunichoma moto. Usipoenda watakufa wote, na ni idadi kubwa, ni nusu ya wanakijiji. Halafu ubaya ni kwamba wengi ni wanaume na ni vijana. Wakifa hawa, jamii ya kijiji hiki itabaki na wanawake wazee na watoto wadogo. Kama upo tayari, twende ili uokoe mauaji haya makubwa kijijini hapa. Na utakapoamka usiniongeleshe wala usimuongeleshe yoyote tutakayekutana naye. Nifuate nyuma. Hicho ndicho unachotakiwa kufanya. Mwalimu Kato akashusha pumzi. Moyoni akajiambia, acha niende, mengine nitayajua mbele kwa mbele. Baada tu ya Mwalimu Kato kuwaza vile, ghafla akashtuka, akajikuta amerudi pale chini alipolala. Akashtuka kumuona Chichi anateketea kwa moto, huku wanakijiji wakiwa wanashangilia.
na kuendelea kuuchochea moto kwa nyasi kavu. Wakati Mwalimu Kato anaendelea kushangaa, akashtuka baada ya kuhisi ameguswa bega. Kugeuka akamuona Chichi amesimama nyuma yake. Akataka kumuuliza inawezekanaje kule na kuona unaungua halafu huku na kuona upo sawa, lakini akakumbuka aliambiwa asimuongeleshe, amfuate nyuma. Chichi akapiga hatua kuondoka. Mwalimu Kato akamfuata nyuma, wakaondoka, wakatembea kuupanda mlima waliokuwa wanauona mbele yao. Wakatumia muda wa dakika 55 kuupanda mlima ule mpaka wakaumaliza. Wakaanza kushuka ng'ambo ya pili. Mwalimu Kato akiwa na hamu kubwa ya kutaka kumuuliza Chichi maswali, lakini hawezi sababu alishapewa hilo sharti. Basi wakatembea umbali kadhaa mpaka kwa mbali Mwalimu Kato akawa kama anaona kuna watu wamekaa chini ya mti. Walipoendelea kupiga hatua kuusogelea mti ule, Mwalimu Kato akagundua ni wanawake. Walikuwa wanawake watatu wamekaa chini ya mti. Wale wanawake walipowaona Kato na Chichi wakainuka. Mwalimu Kato akashangaa kumuona Chichi kasimama. Kisha ghafla akaanza kuvua nguo. Akavua nguo zote alizokuwa amevaa, akabaki uchi kama alivyozaliwa. Mwalimu Kato akataka kuuliza, lakini akakumbuka sharti alilopewa kuwa hatakiwi kuzungumza. Mwalimu Kato moyoni akawa na maswali matatu. Swali la kwanza ni swali alilotembea nalo kwa muda wa dakika 55 tangu walipoianza safari, ambalo alitaka kuuliza kivipi Chichi anaweza kutembea umbali mrefu kiasi hicho bila kutumia gongo, kwa mguu mmoja bila kutumia magongo. Swali la pili lilikuwa wale wanawake ni kina nani, na swali la tatu ni kwa nini anavua nguo. Wakati Mwalimu Kato anaendelea kujiuliza maswali yale, wale wanawake wakapiga hatua kuwasogelea Mwalimu Kato na Chichi pale waliposimama. Wakapiga hatua mpaka wakawafikia. Mwalimu Kato ghafla akaanza kuwashwa mwili mzima, akawa anajikuna, muwasho ukawa mkali, akawa anapata tabu, anajikuna, hawezi tena kuuvumilia. Wale wanawake wakamwambia, wewe ni undo, huruhusiwi kuingia katika kijiji hiki mpaka uvue nguo zote ulizovaa, ubaki uchi wa mnyama.
MwambaFix.